Kabisa itafanyika katika uwanja wa Mao Zedong, na kwa heshima kuu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiye atakayekuwa mgeni rasmi. Ni heshima kubwa kwa sababu matukio haya ya kimichezo kupata heshima ya mkuu wa nchi ni jambo kubwa, lakini kutokana na pia uzito wake, kwa sababu jambo hili lilipita kwenye Baraza la Wawakilishi likapata heshima kwa wawakilishi ambao kwa kiasi kikubwa tunawashukuru sana Baraza la Wawakilishi na mawaziri wote pamoja na Baraza la Mawaziri kwa kutuwezesha kufanyia shughuli hii. Sasa nini kitatokea? Tarehe 27 ni shughuli kubwa ambayo tunaomba Wazanzibari na Watanzania na mashabiki wote waweze kuhudhuria. Kutakuwa kuna wasanii nguli wa Bongo Flava, kutakuwa kuna meza maalum za VIP na ukumbi au uwanja huo utapambwa na kutengenezwa kwa aina yake. Haijapata kutokea katika historia ya Zanzibar mchezo huu wa ngumi za kulipwa kuwa katika kiwango ambacho tumekiandaa sisi kama kamisheni. Lakini pia tukio hili litarushwa live kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo ni waombe Wazanzibari na Watanzania na mashabiki wote wa mchezo wa ngumi duniani kufuatilia siku hiyo ya tarehe 27 ambayo watu wengi watamiminika Zanzibar. Tunategemea, kwa sababu hii pia ni sekta moja ya utalii, tunategemea hoteli zote za Zanzibar zitakuwa full pamoja na viunga vyake, lakini tunategemea pia ugeni mkubwa kutoka kwa wageni wetu ambao kwa miaka mingi walikuwa wakituomba Zanzibar, tunaomba mrudishe mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Kwa baada ya kusema hayo machache, tuko hapa katika hoteli ya Serena pamoja na wenzetu wa shirikisho la ngumi la Tanzania Bara, ambao wote kwa pamoja tunajenga uzoefu. Wenzetu wameanza na sisi tunapokea kijiti hicho kwa pamoja, kutokana na kufundwa na kushiba yale ambayo wao wameanza na sisi tulikuwa nayo Zanzibar. Tuna